Mambo vipi, tukiwa tumebakia na saa chache kuelekea uchaguzi mkuu hapa visiwani Zanzibar, hali ya amani imeendelea kutawala hapa. Hapa nimesimama miongoni mwa barabara maarufu ya Mnazi Mmoja, watu wakiendelea na shughuli zao za kila siku kwa ajili ya kujitafutia kipato. Awali tulizungumza na Sheikh Khalid Ali Mfaume, yeye ni katibu mtendaji ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Ananieleza namna ya hali inavyoendelea kuwa shwari.
Tunaendelea kusisitiza amani na utulivu katika nchi yetu. Nabii Ibrahim alipoingia katika mji wa Maka, jambo la kwanza aliomba nini? Aliomba amani. Wa qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha albalad amina. Liko shwari, mambo yanakwenda, hali iko salama tu, pia wanima waendelee na shughuli zao.
Hapa Zanzibar hali ni shwari. Sasa ninakupeleka moja kwa moja kwa mwenzangu Michael Samuel kule Tabora.
Asante sana Hashim Kasim kutokea visiwani Zanzibar kwenye utajiri mkubwa wa marashi ya karafuu. Hapa ni Unyanyembeni mkoani Tabora kwa Arina Asali, ambapo hali ya usalama, utulivu na amani ndicho ambacho nakiona kinaendelea, wakazi wakifanya shughuli zao za kila siku wakitegemea tarehe 29 na kwenda kutimiza wajibu wao wa kikatiba wa kwenda kuchagua uongozi wa taifa kwa maana ya ngazi ya urais, udiwani pamoja na ubunge. Na haya yote yanajiri kwa sababu tu ya vyombo vya dola kuimarisha ulinzi wake, kuhakikisha kwamba wamepita na kukagua katika mitaa mbalimbali na kuhakikishia wananchi kwamba usalama, amani, utulivu itaendelea hapa mkoani Tabora.
Tunafanya mazoezi tukiwa na utayari wa kuwafanya muwe salama wakati wote. Kuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu tarehe 29, tunataka kuwahakikishia kwamba mkoa wa Tabora uko salama, utakuwa salama, uchaguzi utafanyika kwa usalama, na baada ya uchaguzi tutauacha mkoa wetu ukiwa salama.
Ili sisi sote wananchi ambao tumekwisha kujiandikisha tuweze kujitokeza tarehe 29 ya mwezi wa 10 kwa ajili ya kwenda kupiga kura kuchagua viongozi ambao watakwenda kutuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Yoyote anayejipanga awe ameweza jipanga vizuri kupambana na mimi pamoja na vyombo vya dola.
Tarehe 29 tuna shughuli moja tu, kupiga kura na kurudi nyumbani kwako. Tumesimama, tuna jukumu la kulinda wananchi wa mkoa wa Tabora, na niwahakikishieni wananchi tutawalinda kwa nguvu zote.
Na hapa tunazungumza na moja ya wakazi wa mkoani Tabora, atupe mtazamo wake juu ya haya ambayo tunayaongea.
Kwa mimi sasa hivi naona mambo ni mazuri, kwa sababu mwanzo nilikuwa nikisoma mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa napata hofu mpaka nilikuwa nimeshaazimia hata kura nisipige, kwa sababu nikawaza unaweza ukatoka na kituoni ukashangaa rudi nyumbani huna miguu. Lakini hivi juzi niliona polisi wanapasha pasha, wanafanya mazoezi, walikuwa wanarukaruka barabarani. Ile ikaniaminisha kwamba siku hiyo basi itakuwa ni salama, kwa sababu hao mapolisi ndio tuko nao Tabora siku zote hapa, na ndio ambao wanatulinda sisi na mali zetu. Kwa hiyo ile ikanipa imani kwamba siku hiyo itakuwa sio mbaya. Lakini jambo lingine ambalo wamefanya zuri watu wa uchaguzi kutuambia kwamba vituo vitafunguliwa saa 12. Ile kwangu mimi kwa kweli imekuwa mjarabu, kwa sababu ninajua nitaamka saa 11 nikimaliza tu kuswali nasogea taratibu kwenye kituo changu pale nipige kura, nikimaliza tu mbio nyumbani nikaendelea shughuli zangu zingine. Na hivi wamesema kwamba siku ile hakuna kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naona mambo yatakuwa mazuri.
Hii ndiyo hali halisi iliyopo hapa mkoani Tabora, kitovu cha zao la tumbaku, kwa Arina Asali, Paite Unyanyembeni. Mimi nikwambie karibu hapa, maana hapa swala la amani, usalama na utulivu ndio tunu tuliobarikiwa wakazi wa Tabora. Mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Na sasa nitoe nanga hapa mkoani Tabora nipeleke kwa mwenzangu hapo mkoani Singida, Edina Malekela, kwa ajili ya matangazo zaidi.
Sana Michael Samueli kutoka mkoani Tabora. Mimi ni Edina Malekela, niko hapa mkoani Singida, mkoa ambao una vitu vya kipekee kabisa ikiwemo mafuta ya alizeti, vitunguu na kuku safi wa kienyeji wanapatikana katika mkoa huu wa Singida. Hapa mkoani Singida watu wamezungumza mengi kuelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025, siku ya Jumatano. Wananchi wako tayari, wanasema wako tayari kujitokeza kwenda kuchagua viongozi wanaowataka ambao Wa Singida Halima Dendego amelizungumzia hili na kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Singida kwamba hali ya ulinzi na usalama kwa mkoa huu wa Singida iko salama kabisa.
Singida imejiandaa vyema kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu linalohitimishwa tarehe 29 Oktoba 2025 na tukiwa na mategemeo ya takriban wananchi 1,045,921 kushiriki kwenye uchaguzi huu. Tunapokaribia kabisa siku ya kupiga kura, ninashukuru kwa dhati kwa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa taasisi na wananchi wote wa mkoa wa Singida kwa kuendelea kudumisha amani. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa tuendelee hivyo hivyo hadi hapo kesho kutwa tarehe 29 Oktoba 2025, tumalize zoezi hili kwa amani na utulivu mkubwa kwa faida yetu sote na taifa kwa ujumla.
Kweli tumejiandaa vizuri siku ya kupiga kura, na pia nawahamasisha wenzangu pia katika maeneo mbalimbali waweze kufika na kuweza kutimiza ahadi yao, ahadi yetu nzuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, kuna usalama wa kutosha.
Kura ni haki yangu kupiga kura. Bila kutokupiga kura si nitapoteza haki da yoyote, na tuko.
Naitwa Debora Kutura, nimetoka Singida vijijini, kijiji kinaitwa Misingo. Siku tarehe 29 natoka asubuhi saa 1 nawahi nipige kura, narudi nyumbani. Hali ya usalama ni kuzuri kabisa, hamna shida kabisa.
Nachukua mke wangu na watoto wangu kwenda kupiga kura, wale ambao wamefikia umri wa kupiga kura, hamna shida yoyote. Sehemu yangu pale tumeweka ulinzi mzuri, kijiji chetu kiko salama.
Sijui kwako Vedasto kutoka hapo mkoani Morogoro, hali ikoje?
Asante sana Edina kutoka hapo mkoani Singida. Hapa mkoani Morogoro mambo yanaendelea kama yalivyotarajiwa. Kwa mujibu wa viongozi wa mkoa huu, wanaeleza kwamba hali ya ulinzi na usalama kuelekea siku ya tarehe 29 mambo ni shwari, ulinzi umeimarishwa, wananchi wamejiandaa vyema kushiriki kwenye zoezi hili. Na hapa niko na mmoja wa wananchi ataenda kuzungumza na kueleza namna ambavyo amejiandaa kuelekea kwenye zoezi la uchaguzi mkuu Oktoba 29. Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lazaro Nkinda. Ya, mimi ni mkazi wa Morogoro. Kwa kweli nimejiandaa kikamilifu kwenda kupiga kura kwa sababu hiyo ni haki yangu kubwa sana, ni haki yangu ya msingi sana kupiga kura. Nimejipanga kwenda kuchagua kiongozi anayeleta maendeleo katika jamii yetu, kwa sababu kiongozi ndiyo nyenzo kubwa katika kufanikisha malengo na mikakati ya serikali na mahitajio ya wananchi. Lakini pia ningependa kuwashauri watu kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kwa sababu hiyo ndiyo haki yetu ya msingi. Unaposhindwa kwenda kupiga kura, kwa maana hiyo sasa unakosa ile haki ya wewe kwenda kuchagua mtu ambaye anaweza kuletea maendeleo.
Kutoka hapa mkoani Morogoro mimi sina la ziada.
Asante Vedasto kutoka mkoani Morogoro. Hapa jijini Dar es Salaam, kama unavyoona hali ni shwari. Hapa ni katikati ya jiji la Dar es Salaam, Posta. Sisi hapa Daily News Digital tuko kukuletea na kukuonesha hali ikoje katika jiji hili la Dar es Salaam. Hebu tuzungumze na watu wachache tujue hasa wao wanazungumziaje kuelekea Oktoba 29. Nini anakiona katika jiji hili la Dar es Salaam? Fuatana nasi. Niko na Kaini Semamba, mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio.
Yeye atatueleza pengine anaionaje hasa hali ya jiji hili kwa kuelekea uchaguzi tarehe 29 Oktoba.
Kwa kweli jiji liko shwari na watu wametulia, Wanachosubiri basi siku ikifika wakapige kura, wala hakuna shaka.
Ehe. Ehe. Nini ujumbe wako kwao kuelekea tarehe 29?
Ujumbe wangu, watu wakae bila wasiwasi, waende wapige kura, wakimaliza waondoke, wala hapana shaka. Hii nchi hii iko salama toka enzi ya Mwalimu. Mwalimu kaitengeneza nchi, nchi nzuri, imependeza, haina shaka yoyote. Kwa hiyo wananchi, vijana wa sasa hivi wasiwe na wasiwasi. Hapa pazuri, kuna amani ya kudumu.
Mtazamaji wa Daily Digital, umemsikia Saini akitueleza hali ilivyo katika jiji hili la Dar es Salaam, lakini ipo mikoa mingi ambayo tunatamani kujua huko nako kukoje. Hapo kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zaituni Mkwama, nyuma ya kamera ni Lovin Kepa, na kupeleka kwake Beni Msungu ambaye yuko Dodoma kanda ya kati, naye atueleze kunani huko. Fuatana nasi.
Asante sana Zaituni Mkwama kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Na sasa na kuunganisha moja kwa moja hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Zai, kwa siku ya leo hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma hali ni shwari kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29, na wananchi maeneo mengi tumejaribu kuzunguka na kuzungumza nao, wanaeleza shauku yao kuelekea katika siku hiyo muhimu na ya kihistoria ambayo kila Mtanzania anakwenda kutimiza takwa la kikatiba la kuchagua rais, bunge na madiwani.
Wahimiza wananchi kwenda kupiga kura tarehe 29, tuchague rais ambaye atakayetupa maendeleo katika nchi yetu, kutimizia haja zetu kama mahospitali na mambo mengine.
Tumejipanga utafanya uchaguzi kama kawaida na hakuna maandamano yote na nchi yetu nzima. Wote wapige kura, washiriki kupiga kura, tuchague rais wetu ambaye tunampenda.
Jina naitwa Francis Mwachali. Naomba vijana wenzangu tujitokeze Oktoba mwezi huu tukapige kura, tukachague viongozi wetu ambao watatuwakilisha vyema kwenye taifa letu.
Mimi ni Benedict Msungu. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na X.